Sasa jeshi la polisi likaja na statement yake baadaye jana. Statement yake kupitia kwa msemaji David Misime anasema jeshi la polisi linatoa wito sote kwa pamoja tuendelee kutafakari namna tunavyoendelea kujadili jambo hili na tunavyotoa maoni kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Sasa Misime hapa kidogo mimi sikumuelewa. Misime alitaka si watu wakae kimya ama
Kwani wewe ukuona statement ya polisi ile kwamba yani jamii na wadau wengine tukiwa vyombo vya habari tusijadili. Wanajaribu kutuomba tusilijadili kwa sababu tunazidisha maumivu na mambo mengine. Sasa hata mimi sikuelewa mantiki ya ile.
Mimi sielewa kidogo yani.
Yaani tunazidisha kwamba hatujaumia ama au tuna maumivu kidogo.
Ndio hiyo.
Yani tulipige chini yani liwe kimya kimya au sijaelewa yani kwa sababu
Yaani tutulie.
Tulie.
tunatuliaje yani? Yaani mimi unajua hapo kidogo hapo kidogo Misime statement yako haikunyoka yani tutulie yani tusiseme yani vyombo vya habari navyo visiandike chochote yani tukae na sisi tukae kimya.
Walituvuruga huko. Yaani Misime anataka sisi tuwe kama yeye. Yaani tukae kimya kama yeye kaa kimya. Haiwezekani Misime. Haiko hivyo. Elimu ya sayansi ya jamii. Yaani Misime lazima ajue hili. Sio kanuni, sio sheria, wala sio in science tu. This is pure science. Yaani hii Misime hata aseme nini, hakuna sheria, hakuna kanuni. This is pure social science. Yaani haiepukiki. Yaani watu wanataka kujua. Yaani mihemuko, yaani ni kwa sababu tu jamii yetu iko hivyo, lakini jamii nyingine, jana juzi Uingereza watu wameenda kuvamia sehemu wanapohifadhiwa wageni wa wahamiaji. Kwa sababu wanasema kuna mtu kapiga mtu kisu alafu mhamiaji kakimbilia ndani.
Kuna mtu tu mmoja yule
Polisi wameshindwa kuzuia.
kijana wa Kinyarwanda yule anatajwa.
Amesingizia.
Ndio. Nimeona mtumu.
Wanamtuhumu mpaka imani pia wamemtuhumu.
Yaani jamii, kuna siku niliona tena sehemu nyingine Uingereza huko kuna polisi walienda kumtabu kwenda kuokoa watoto ambao wanahifadhiwa, wanataka wamtoe kwa sababu wanasema analelewa vibaya huyu ndio tukamchukue kama serikali.
Ndio. Ndio.
Jamii, gari la polisi likachoma moto. That is hiyo ni science ya jamii. Jamii ina haki, yani ina namna yake, unaweza kuzuia. Kwa hiyo hii kiu na hichi kinachotakikana wanachosema hapo kwamba tunataka kujua, yani hilo ni takwa la jamii.
Jamii.
Yani polisi lazima wajue wajibu wao kwa jamii uko wapi kwenye hili.
Na polisi lazima watoke nje waangalie upepo wa nje uko vipi?
Lazima wajue. Sasa je, sisi kama polisi, kama chombo, jamii yetu, yani wajibu wetu kwenye jamii uko wapi? Iko wapi? Jamii inataka hivi. Je, ina haki hii au ina haki hii ya kujua hili au ina haki hii? Si unanielewa ninachokisema?
Na kuelewa vizuri,
Misime lazima ajue kwamba jamii ina haki ya kujua kilichotokea, wale watuhumiwa wako wapi, nini kinafanyika na watafanya nini, watafanyiwa nini, na nini kinaendelea mpaka dakika hii.
Ndio. Ndio.
Na kama kweli wanao wale watu, jamii ina haki ya kujua, mtu onyesheni tuwaone hawa watu, kwa sababu ni utaratibu wa kawaida kabisa.
Sasa wakati ndio.
Kwa hiyo bwana Misime, hili kuzungumzwa, hili kushinikiza
mimi nikumbushe
haliepukiki. Ila lazima ajue haliepukiki.
jambo moja. Nikumbushe jambo moja. Niwape mifano hawa wasimamizi wote wa haya masuala. Matairi ya gari haya yote ili yaweze kufanya kazi yanajazwa upepo.
Ndio. Ndio.
Lakini upepo huo huo unaowekwa kwenye tairi ili ifanye kazi una kiasi.
Kama tairi ile bwana 40. Weka 40.
Ni ishia 40.
Weka 60 na pasuka hiyo.
Kizidisha linapasuka. Sasa hili swala limewajaza upepo wa Tanzania kuliko wanavyofikiria.
Ndio.
Na sisi tunachokifanya ni kupunguza mpira. Unajua hata mpira ukijaa sana uchezeke. Tunajaribu kuupunguza mpira upepo pale kwenye valve pale ili uweze kuchezeka, kwa sababu mpira huu umejaa, umekuwa mgumu sana.
Ndio.
Hichi tunachokifanya sisi, walau kusema hili lililokuwemo humu kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti naloandikwa na nini, tunapunguza ile pressure ambayo ipo ndani ya watu. Tukiacha kuwasaidia kupunguza huu upepo, haitakuwa nzuri.
Kurasa za magazeti.